Shughuli za elimu katika wadi ya Soysambu Mitua katika eneo bunge la Tongaren zimepigwa jeki baada ya kuzinduliwa kwa ujenzi wa madarasa ya shule ya chekechea katika shule mbili eneo hilo, mradi utakaofadhiliwa na serikali ya kaunti ya Bungoma. Na ni kama anavyotujuza mwanahabari Eric Lumbasi.
Watoto wafanye nini?
Akizungumza katika hafla ya uzinduzi huo, mwakilishi wadi eneo hilo Stephen Wafula Wamalwa anahoji kuwa serikali ya kaunti ya Bungoma imetenga shilingi milioni 2.6 kwa mradi huo kwa shule ya Askofu wa Bukala pamoja na Namunyiri.
Nimekuja hapa kwa minajili ya uzinduzi wa darasa la chekechea la Namunyiri. Serikali imetupa fedha za kujenga darasa moja na sisi tumefurahi. Tunataka kuchukua nafasi hii kushukuru gavana wa Bungoma Mheshimiwa Wycliffe Wangamati kwa kukubali na kuona kwamba tuweke mambo ya masomo ya watoto wetu wa Bungoma mbele, alimradi tuweze kubadilisha maisha ya watu wetu. Nataka niseme kwamba tunashukuru kwa sababu vile vile shule kupitia kwa mwalimu na Board of Management wamekubali kwamba hii shule ijengwe hapa ya chekechea ili watu wa hapa waweze kuona manufaa ya kuwa na mradi kama huu.
Ameongeza kuwa kibinafsi atafadhili ujenzi wa darasa moja zaidi kwa shule hizo na kuwataka wazazi kuwa mstari wa mbele kuwapeleka wanao shuleni kupata elimu.
Na mimi nilipokuwa na campaign nikasema hakuna shule ambayo itaanzishwa na watoto waende wakae chini ya mti. Kiini cha kwanza shule ni kuangalia umbali kutoka shule moja hadi nyingine. Pili ni kudecongest the existing schools ikiwa zina wanafunzi wengi, ili kutengeneza ile tunaita kwa Kiingereza pupil to teacher ratio, ili mwalimu aweze kufikia mwanafunzi. Hiyo inamaanisha kwamba ile contact kati ya mwanafunzi na mwalimu iwe ndogo na wanafunzi waweze kupata kusoma vizuri, na ndipo tuweze kuimarisha kiwango cha elimu katika sehemu hii.
Wazazi na wadau eneo hilo wametaja kufurahia kuanzishwa kwa mradi huo, wakisema utatoa msingi bora kwa wanao wanaoanza elimu kwa mara ya kwanza.
Wakati huu nafikiri hili darasa likikamilika, tutapata nafasi na watoto wataweza kusoma vizuri. Nafikiri tumekuwa pia tukifanya vibaya kwa sababu ya kuweka hao watoto pamoja, na hili darasa likiisha tupate nafasi, wanafunzi watasoma vizuri. Na nikimalizia.
Kwa hivyo wale ambao wamefurahi kabisa ni mimi, hasa mimi ambaye nafunza watoto wadogo wa baby class. Mheshimiwa Wera Khutase kama ani.
Tupe nguvu, kwa sababu ukifanya hivi tunajua saa hii umeleta hapa kazi, vijana wa area hii ndio wako nafanya kazi hapa. Hapo tumekuwekea hoke.
Eric Lumbasi, West TV, kaunti ya Bungoma.